Bwana Shabani, umefika Babati bila shaka wa kwanza kwenye upande wa mashabiki umeiona Babati. Timu bado haijafika, ipo Dodoma. Kwa ambacho umekiona hapa, una nini cha kuzungumza na unategemea utakuwa ni mchezo wa aina gani dhidi ya Fountain Gate?
Kwanza nimeingia usiku, kwanza nipongeze, nilikuwa sijawahi kufika.
Okay.
Lakini sehemu ambayo iko sawa sawa kwa sababu tumepita njia ya Singida. Wakati tunaingia kwenye mji nadhani tulikuwa tunauona kama uko kwa juu, mara tunauona uko kwa chini, yani vitu kama vinabadilika. Kwa hiyo kwanza nimefurahisha na hilo, lakini baada ya kufika hapa nimeona hali ya hewa na yenyewe ni mzuri, sio hali ya hewa mbaya kama ya Dar es Salaam, hakuna baridi, kuna hali ya kawaida. Na ni mji wake mzuri. Na baada ya kufika hapa nikasema ngoja nifike karibu ya maeneo ya uwanja. Nimeangalia uwanja mzuri, pichi yake iko sawa, sababu acha majukwaa, lakini pichi yao iko sawa sawa. Sijui labda itakaponyesha mvua labda kunaweza kuwa kuna mabadiliko, lakini pichi yake iko vizuri. Then labda changamoto sehemu za ukaaji wa majukwaa, nimeona kama uwanja ni mdogo na vibe la watu wa Simba si itakuwaje, kwa sababu jana kama majira saa 2 kuna mtu wa Arusha tumezungumza naye anasema mpaka jana wameshajaza gari 5 na bado watu wanazidi kufanya mipango, magari yazidi kuwa mengi ya kuja huku. Kwa hiyo yani sijajua itakuwaje, lakini mimi nadhani Simba ni kubwa na sasa hivi kuna mitandao kama akina Azam TV, watu wengine watalipa wataangalia, lakini kwa hali ya hewa ya Babati mzuri, na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia mechi kesho itakuwa mzuri, kila mtu atafurahi.
Mechi iliyopita mmeacha zengo kweli kweli huko Simba, mnabebwa kweli kweli. Mada zimekuwa nyingi, Simba mpo mgongoni. Umeziona hizo mtandaoni?
Nimeona kaandika mtu ambaye kazi yake aseme maneno ya porojo ili aweze kuishi.
Okay.
Kwa hiyo sisi hiyo haitusumbui. Azungumzi mpira, anazungumzia maisha yake binafsi ili aishi. Kwa hiyo sisi atakachosema chochote aseme tu, hata akisema yale magoli yote offside, sisi kwetu right, sisi kwetu haina shida. Kaka yangu Ahmed Waga anazungumzia mpira. Unapopenda mpira lazima uzungumzie mpira wenyewe. Usizungumze kwa sababu unahitaji riski ili mradi uishi. Hapana. Watanzania wanapenda mpira, wanaona Simba jinsi inavyocheza. Nimeona juzi mechi yetu ya Tabora tunacheza na Tabora. Wamekuja mpaka hao watu ambao anawazungumzia yeye haya mambo ya sasa, ndugu zake. Wamejaa wengi mpaka uwanja umejaa. Christina akapata pesa ya kwenda kuwalipia wachezaji wake vibali. Kwa hiyo yeye kama anaona uamuzi sisi hatutendei haki, basi hiyo ni matakwa yake, kwa sababu kashazoea kuambia mashabiki wake maneno ya porojo. Kwa hiyo acha azungumze porojo ili maisha yazidi kwenda mbele. Lakini ukizungumzia mpira katika ukanda wa CECAFA, unaizungumzia Simba ambaye inacheza mpira uliokuwa bora, sio kwa maneno ya porojo, ila kwa mpira ambao unaonekana. Mfano tumeona ligi imeanza, wote tulikuwa tuna pointi. Leo sisi tunaongoza tukiwa tumempita yeye pointi moja, kwa sababu wote tumecheza, lakini sio kama tumepewa pointi za bure. Lakini ukiachia hilo, yeye ndo bingwa mtetezi ambaye kapata nafasi ya kushiriki klabu bingwa. Sisi tunashiriki shirikisho. Ukitaka kujua kwamba mpira sisi ndo asili yetu, si bado na kundi letu tumeenda kuongoza, tumeenda robo finali. Yeye ambaye katengenezwa kwa sababu ya kuishi kwa maneno ya porojo, timu yake imetolewa. Kwa hiyo mpira ni dakika 90. Nimwambie Ali ajirekebishe. Yaani azungumzie mpira kama alivyokuwa mchambuzi, sio kama sasa hivi afisa habari wa klabu ya Yanga. Mwanzo alivyokuwa mchambuzi Ali alikuwa anazungumzia mpira mpaka mtu nafsi yako inaridhia. Lakini sasa hivi kaingia kwenye siasa za porojo ili mradi maisha yaende. Kama tajiri kamwambia atamnunulia V8, atamnunulia tu, ila sio kwa sababu ya kuzungumza porojo.
Yaani kuna tofauti gani kati ya akiwa mchambuzi na akiwa msemaji?
Alivyokuwa mchambuzi alikuwa anazungumzia mpira. Ali alikuwa anazungumzia mpira, hata ukisikia klipu zake alikuwa anazungumzia mpira. Kwenye makosa anasema, kwenye neno sahihi anazungumza sahihi. Lakini sasa hivi kaingia labda hata kile tajiri kamwambia ukizungumza vizuri nitakununulia V8 au nitaenda kujengea nyumba maeneo ya Gongo la Mboto Chanika, umeelewa? Sasa tajiri akikupenda atakufanyia, usizungumze porojo. Huu mpira, watu wanapenda mpira mpaka unaona watu wameondoka Dar es Salaam, wanaacha majukumu na familia na kazi zao zingine zote, wanafata mpira zaidi ya wiki mzima hawako nyumbani. Jua mpira watu huku huko kwenye moyo. Mimi leo na siku ya nne niko nje ya familia yangu na majukumu yangu nimeyaacha, Lakini sio mimi, kuna ndugu zangu wengi nimekuja kina mzee Pasi Milioni, Kisugu, Mzalamu, nani, watu wengi wapo kwa sababu ya kufuata mpira. Na ukitaka kujua hili, angalia juzi watu wame Tabora saa 6 saa 5 tiketi zimeisha. Watu wameingia uwanjani jua likiwa linawaka, hawakujali jua kali. Sasa unapokaa kwenye vyombo vya habari tena wewe ukiwa kiongozi wa klabu ambayo ni kongwe, ukazungumza porojo ili mradi uishi, unaturudisha nyuma kwenye mpira. Mimi niseme, nizungumzie mpira ukweli. Yanga kipindi chao wanafanya vizuri, tulikuwa tunawaambia wanafanya vizuri. Lakini mbona sisi tunafanya vizuri yamekuwa maneno mabaya. Kwa mfano juzi goli letu la tatu linafungwa.
Shomari Kapombe.
Wamegusa wachezaji wote wa klabu ya Simba. Simba refa angepiga filimbi kwamba lile ni kosa. Maki yeye labda ndo alivyokuwa anataka, kaanza kugusa Pimpin Kamara, kawapa mafulbeki, kaenda kwa mabeki za kati, viungo wamecheza, umerudi tena kwa mafulbeki, mmeenda kwa washambuliaji, mwisho wa siku fulbeki namba 2 na ndo ameenda kumalizia ile show. Sasa unamlalamikia wapi mwamuzi? Sasa mimi nimwambie Ali, matajiri wana staili nyingi za kuwatengeneza ili mradi wa kufanyia jambo lako. Asiue mpira wetu. Katika vijana ambao tunawategemea, watauzungumzia mpira vizuri. Ukimweka Ahmed Ally juu, wanaefuatia na ndo akina Shimibu Ally Kamwe. Ushanielewa? Sasa yeye ndo anapoanza kuzungumza porojo ili mradi bosi amfurahishe aweze kumnunulia gari au nini, anaokosea mpira. Alafu bado ni kijana anahitajika aweze kupambania mpira, kwa sababu Tanzania tuna AFCON 27. Katika AFCON lazima tuwape watu hope ni hamasa kubwa ya kwamba kujua kwamba mpira thamani yake ni nini. Sasa unapokuwa afisa habari wa klabu kubwa ukazungumza porojo, kwa kusema kweli mimi ananisikitisha, na niwaambie tu Watanzania lazima tuweze kuamka. Yani tutoke kwenye miemko ili tuingie katika mpira. Unapozungumzia mpira leo tumeona Singida Black Star wameleta kina Sadio Poko. Tumeona wameleta Jonathan Sowah, walikuwa na Mzee Rupia, wachezaji ambao wako tough, unaona ukikutana nao wanakuwa safi. Lakini wamefanya vile kwa sababu Simba tuna changamoto ambazo tunazozileta katika mpira na wao wanataka kufikia malengo ya klabu ya Simba. Sasa asifikie mtu ambaye dakika 90 anakaa jukwaani akauharibu mpira wetu. Kwa kusema kweli, kwa kitu sisi hatukipendi, lakini mimi na uhakika Ali bado umri wake unamruhusu, atajirekebisha, atarudi katika mstari wake.
Kwa kumalizia, kama Mpanzu gari imewaka hivi
Niseme Elie Mpanzu ni mtu ambaye kaongezwa kwenye dirisha dogo, ni yeye peke yake. Na nadhani benchi letu la ufundi na mwalimu wetu Fadlu waliliona hilo, mchezaji ambaye ana uwezo wa kwenda kurecover nafasi zaidi ya 4 uwanjani na anafanya hayo majukumu. Kuna watu wengi wanafananisha kati ya mtu fulani na fulani, au wanafananisha kwa sababu gani hajafanya kitu fulani. Elie Mpanzu inawezekana akawa hana clean sheet, ana nini assist yoyote. Elie Mpanzu inawezekana akawa hana goli, lakini Elie Mpanzu ana faida kubwa kwenye dakika 90 ndani ya klabu yetu ya Simba. Na tunaona hii faida kwa wale ambao wanajua mpira. Kama mwanzo ulivyokuwa nazungumza, watu wengi walikuwa wanambeza Jean Charles Ahoua kwamba sio mchezaji bora. Nadhani mpaka kuna baadhi ya waandishi wa habari walikuwa wanasema hapa Simba mna kitu, mtu hivi na hivi na hivi. Lakini interview zangu zote nilizokuwa nazungumza, ukiwa una jicho la tatu la mpira unajua Jean Charles Ahoua kazi gani anaifanya. Kwa hiyo hata sasa hivi unapomzungumzia Elie Mpanzu, Elie Mpanzu ana faida kubwa sana katika kikosi cha klabu ya Simba. Kazi anayoifanya na anatengeneza makosa mengi kwa timu pinzani ili mwingine aweze kwenda kufanya kitu kilichokuwa kema. Hiyo na ndo raha yetu kwake. Kwa hiyo akifunga, asipotoa pasi ya goli, mchango anayeutoa ni zaidi ya hivyo vitu ambavyo watu wanavyovisema, kwa sababu unaposababisha mchezaji afanye makosa timu yako iweze kupata goli. Kwa mfano mechi ya Constantine, Elie Mpanzu ndo alihususa mpira wakati hatujapata goli, akamsusia Kibu Dennis akapiga, tukapata goli la kuongoza, tukajijengea confidence ya kwamba sasa hivi timu yetu iko sawa. Lakini ukiliachia hilo, juzi mechi yetu na Tabora, Elie Mpanzu nadhani yeye ndo alikata kwenye box tukapata penalty ya goli na assist katoa.
na kutoa assist pia kwa
Sasa mimi niseme tu Elie Mpanzu ni ruru kwenye klabu yetu.
Kwa wale wanaejua thamani ya mpira na wanaifuatilia mpira wanajua Elie Mpanzu ni mtu wa design gani katika mpira wetu wa Tanzania. Kwa hiyo mimi sina doubt na hiyo, na tunamuunga mkono na atafanya makubwa. Mimi na uhakika mechi bado tunazo zaidi ya 13 mkononi. Elie Mpanzu iko siku kile watu wanachokihitaji afunge, wale mashabiki wengine atafunga.
Lakini kwa Fountain Gate kazi
Mi nadhani Fountain kwanza familia ya mpira, kwa sababu ni watu ambao wanakuza vijana kuanzia chini, na Simba hiyo ndio kipaumbele yetu, lazima tutengeneze vijana. Tuliona tunatengeneza wakina Abdalla Seseme ambao mpaka sasa hivi ni lulu, tumeona tumetengeneza wakina Jona wakina nani, na sasa hivi kuna vijana wengine tena wanatengenezwa. Kwa hiyo Fountain wanafuata mfumo wa klabu ya Simba. Nampongeza boss kiongozi ambaye anasimamia Fountain, kaka yangu Makau, anajua maana ya mpira, ana vijana ambao anawatoa chini mpaka wanakuja juu. Lakini Fountain ni timu ngumu, ina wachezaji ambao ni wazoefu. Kuna akina Kiimbwa, kuna wachezaji tofauti ambao wako vizuri na timu yao iko bora, mpaka Wydad wameenda kumuona mshambuliaji kutoka Fountain. Ina maana hiyo sio timu ya kawaida, ni timu iliyokuwa bora, na niwapongeze Fountain, wanataka mpira wetu usonge mbele, usirudi nyuma. Nafasi ya mshambuliaji wa Fountain nadhani alikuwa anatakiwa Clement Mzize, lakini kwa masikitiko makubwa klabu ya wenzetu, kama ninavyosema, wenzetu hawako kimpira, wako kwenye siasa, wamemzuia Clement ambaye angekuwa na faida then kwenye familia yake, angekuwa na faida then katika mpira wetu wa Tanzania. Wanapotoka wachezaji wengi wakaenda kwenye nchi zingine kucheza, ina maana na sisi nchi yetu inakuwa juu. Juzi tumetoka kucheza na Guinea, kila mtu alivyoingia timu ya taifa pale uwanjani, timu ya taifa ya Tanzania na Guinea, alikuwa anafurahia ile Guinea kwa sababu ina wachezaji wengi wanacheza nje. Sasa leo tunasikitishwa kuona klabu kubwa tena kongwe inamkataza mchezaji wake asiende nje ili kwa Tanzania iwe faida na ili kwa familia yake iweze kwa faida. Pesa hazidharauliki, lakini unapozungumzia pesa ya kigeni na pesa ya Kitanzania ni vitu viwili tofauti. Leo Clement angeenda nje, kuna vitu vingebadilika. Ni mzuri Clement, lakini kuna vitu angezidi kuviongeza, angekutana na wale wachezaji waliokuwa bora, angeongeza kitu fulani, angetusaidia kama anavyotusaidia Simon Msuva ambaye katoka nje ya Tanzania, kama anavyotusaidia Captain Diego Mbwana Ali Samatta anavyotoka nje. Sasa leo unamzuia mchezaji, unamfungulia duka la nguo, unamvunja miguu kabisa aweze kukaa chini. Kwa kusema kweli tuna masikitiko, lakini tunamtakia kila laheri kijana wetu ambaye kasajiliwa na Wydad. Mwenyezi Mungu Selman Mwalimu ambaye alikuwa Fountain kwenye klabu ya mpira, kwenye klabu ya watu ambao wanajua thamani ya mpira, ikiongozwa na kiongozi wetu kaka yetu Makau. Ni mtu wa mpira, nimpongeze kwa hilo, na nimwambie tu kaka yangu kesho atatusamehe, tunataka pointi 3.
kesho atawasamehe.
Tunataka pointi 3.
Kutukuzwa.
Yani kilichotuumiza kwa sababu ni Mtanzania na tuna mategemeo. Leo tunaposikia taarifa kwamba kuna wachezaji wa kigeni wametoka kwenye nchi zao wanataka uraia ili waokoe Tanzania, wakati sisi wenyewe Tanzania tuna rasilimali ambazo tunachukua inua kiti tukazikalia chini, alafu wanakuja mgeni wanamuunga mkono yeye na ndio aende kwa sababu wale wageni wanataka kucheza national team ya Tanzania. Sasa sisi wenyewe tunavyo vipaji, na haya maneno alishazungumzwa paka na akina George Weah. Juzi Arsene Wenger kaja akasema nimeona Tanzania kuna vipaji vingi, mnakwama wapi? Lakini kumbe kuna baadhi ya watu kwa maslahi yao wanakwamisha vipaji. Leo unamkwamisha vipi Clement Mzize asiende nje? Kwa binafsi yangu sijalizika na hilo, kwa sababu Clement ni kijana wa Kitanzania. Clement ni kijana ambaye ametoka kwenye maisha ya kusurvive. Sio ni mtu ambaye katoka kwenye maisha bora, hiyo iko wazi. Kwa hiyo anapohitaji kusongesha maisha yake mbele, mpe nafasi. Leo wewe kiongozi ambaye huko kwenye hiyo timu yake, zamani hukuwa hapo ulipo, lakini umepush kutoka hapo kwenda kwenye sehemu nyingine, watu wamekupa nafasi. Leo Ally Kamwe alikuwa mchambuzi, katoka katika uchambuzi kapushi sasa hivi katika klabu kongwe, klabu kubwa ambayo ina mafansi wengi, kaenda maisha yake yamezidi kutanuka. Kwa nini Clement ambaye katoka katika bodaboda, kaja katika klabu za kawaida, kaja mpaka klabu ya Yanga, anataka kwenda kwenye klabu nyingine kubwa, usimpe nafasi naye akasongesha maisha yake? Kwa hiyo mimi hilo na ndio lililoniuma, lakini sio lingine.
Sio nyingine.
Hapana.
Basi bwana Shabani, mimi nikushukuru wakati wako. Kila la heri.
Nashukuru sana, nashukuru sana, na niwaambie wana Babati, Simba iko Babati, hatuchezi kwa vurugu, hatufungi magoli ya mkono, tutapiga pasi kama tulizopiga Tabora, na inshallah kila mwana Babati na kila Mtanzania atafurahikia Simba.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Asante.